Bado hali si shwari nchini Marekani. Waandamanaji wameendelea kujitokeza katika miji kadhaa, huku wakikiuka amri ya kusalia nyumbani katika miji ya New York na Washington DC. Karibu miji 40 imeweka hatua kali za watu kusalia nyumbani. Wakati hayo yakiendelea, umati wa watu umekusanyika katika mji wa Houston, nyumbani kwa Floyd, na kufanya maandamano ya amani pamoja na familia ya marehemu. Katika mji wa Houston, zaidi ya watu 60,000 walihudhuria hafla ya kumbukumbu ya kifo cha Floyd iliyoandaliwa na familia yake, ambapo mke wake Rox alisema kuwa mume wake hakutendewa haki wakati huu amelala katika nyumba yake ya milele na askari waliomuua wapo na familia zao.
If it's a problem she's having and she needs her dad, she does not have that anymore.
Na huko Washington DC, wanajeshi wapatao 1600 wamepelekwa kwa ndege na kuzunguka katika mji huo, kama alivyobainisha msemaji wa Pentagon kuwa askari walikuwa katika hali ya tahadhari. Jimbo la Minnesota limewasilisha mashtaka ya haki za raia dhidi ya idara yao ya polisi juu ya kifo cha Floyd. Gavana Tim Walz aliwaambia waandishi wa habari kwamba uchunguzi huo utawezesha kumaliza ubaguzi wa kimfumo.
Promise you, this job is not about me. It's about you.
Mgombea urais wa chama cha Democrat Joe Biden ameshtumu Rais Donald Trump kwa kudai kuwa Donald Trump ni sehemu ya matatizo yanayoikumba Marekani.
It's about us.
Biden amesema Wamarekani wanahitaji uongozi utakaowaunganisha. Maandamano ya kupingwa kuuawa kwa George Floyd yameshuhudiwa katika maeneo mengi duniani.